Ijumaa Machi 19, 2021. Naitwa Zawadi Machibya. Hii ni Sauti ya Rhapsody. Karibu. Hii ni tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu kwenye Rhapsody of Realities. Tuangazie mafundisho ya neno yanayolenga kutusaidia kuwa na imani yenye matendo katika maisha yetu ya kila siku. Mafundisho haya yanayotayarishwa na kukujia kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome yamewabariki mamilioni ya watu, na wengi wamefunguliwa na pia kukua kiroho. Yako katika lugha zaidi ya 3,000 duniani, yamewafikia mabilioni ya watu baada ya Biblia. Tafsiri za lugha nyingine bado zinaendelea. Mafundisho haya yana uwezo kukupa ufahamu na siri zaidi za neno la Mungu. Pamoja na haya, usiache kujifunza mwenyewe zaidi kutoka kwenye Biblia. Hekima ya kimungu iwe nawe unapofuatana nami katika tafakari hii na ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema, takatifu lisilo na mawaa wala hatia. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 26 hadi 27. Nalo linasema, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Bwana Yesu anakuja kuchukua kanisa lililojaa utukufu, lisilo na kunyanzi, kanisa lisilo na mawaa. Unasema hiyo inawezekana? Bila shaka yoyote kabisa. Hicho ndicho alichokuja kukikamilisha katika kazi yake ya ukombozi. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 21 hadi wa 22, tafsiri ya CEV inasema, hapo awali mlikuwa mbali na Mungu, mawazo yenu yaliwafanya kuwa adui yake, na mlifanya yaliyo maovu mbele zake. Lakini mwana wake alifanyika mwanadamu na akafa. Kwa hiyo Mungu akafanya amani nanyi, na sasa amewapa kibali kusimama katika uwepo wake mkiwa watakatifu, msio na mawaa na lawama. Katika tafsiri nyingine inasema, na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa, tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama. Kupitia dhabihu ya mwili wake mwenyewe kama malipo ya dhambi kwa niaba yako, sasa unaishi katika uwepo wake. Hakuna uadui kati yako na Baba. Soma Waefeso sura ya 2 mstari wa 13 hadi wa 16. Inatia faraja kiasi gani kujua asili ya kweli na tabia ya Baba yetu wa mbinguni. Alituleta kwake yeye mwenyewe. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5 inasema, asiyetushutumu, ikimaanisha kuwa hatukaripii wala kutukosoa, hakukemei wala kukukosoa, hakulaumu kwa chochote, hahesabu dhambi zako. Rejea Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 19, ambayo inasema yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Uko huru dhidi ya mashtaka, umehesabiwa haki. Si ajabu Paulo akapata kuwa mshairi katika Warumi sura ya 8 mstari wa 33 hadi 34 akisema, ni nani atakayewashitaki wateule wa Mungu? Mungu ndio mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo ndio aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu. Kisha katika mistari ya 38 na 39 akahitimisha, kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kristo Yesu tayari alishakufa kwa ajili yako, alihukumiwa kwa niaba yako. Kwa hiyo hakuna anayetakiwa kukuhukumu tena. Rejea Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza. Kristo ni haki yako. Rejea Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 30. Haijalishi nani anakushtaki, wewe ni mtakatifu, huna mawaa wala hatia mbele za Mungu, kwa sababu Yesu alichukua wajibu kwa ajili ya dhambi zako zote.
Yeye ndiye sababu ya Mungu kuto kukushtaki wewe kwa makosa yoyote. Haleluya! Maombi. Mpendwa Baba, nakushukuru kwa dhabihu ya mwisho ambayo kwayo sasa nasimama nikiwa nimehesabiwa haki katika uwepo wako. Mimi ni mwenye haki wa Mungu katika Kristo Yesu, bila lawama wala kukaripiwa mbele zako. Asante kwa kuniongoza na kuniingiza katika maisha haya mapya ya haki ambayo ninatawala na kumiliki pamoja na Kristo milele. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Masomo ya ziada tunayapata kutoka katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 3 mstari wa 13, tafsiri ya Amplified Classic, na pia Warumi sura ya 5 mstari wa 8 hadi wa 9. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una maswali kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.